Vipengele viwili vya fao la utengamao ndio ambavyo hatujaanza kuvitoa, na kimsingi kikao kazi hiki ni moja ya maandalizi ya kuhakikisha kwamba fao hili tunalitoa. Taratibu za kisera za kulitoa fao hili ziko katika dakika za mwisho kabisa, kwa maana kwamba waziri wetu mwenye dhamana ameshazipitisha kanuni za namna ya kulitoa fao hili. Sisi kama mfuko tayari tuna miongozo ya namna ya kulitoa fao hili, na baadhi yenu mtakuwa mlishiriki wakati wa mchakato wa kuandaa miongozo hii. Kwa hiyo sasa tunaanza kuandaa ule upande wa human resources ili kuweza kulitoa fao hili. Ninafahamu kabisa kwamba mnatoa huduma za utengamao kama ambavyo wengi mmejinasibu hapa, ila kitu ambacho ni cha nyongeza mtakachokipata pia katika kikao kazi hiki ni ule utaratibu sasa wa wale ambao wanapita kwenye ruti ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kuliaccess hilo fao kwenye vituo vyenu vya kazi.
Kwa sababu kuna ugeni wa haya mafao ambayo tunayokusudia kuyapanua wigo wake, vocational rehabilitation na social rehabilitation, tumeona kwamba ni vyema tukawakusanya hawa wadau wanaotoa huduma hizo ili waweze kujua mfuko una malengo gani, lakini dira ya mfuko katika utoaji wa hizi huduma za utengamao.
Wakati mwingine inabidi tuwe trick, hasa kwa wagonjwa wenye neurological issues. Kuna mtu ambaye anajua kwamba akija akianzisha kitu hiki mwisho wake anaweza akaenda na kulipwa. Kwa hiyo lazima uwe very trick. Unajua kwamba mgonjwa mwenye labda mwenye damage, mwenye impairment ya neurological issues, unajua kwamba unaweza uka test kwa kutumia vitu gani. Una assess neurological issues, unaona iko sawa, lakini yeye hataki kukupa ushirikiano. Unaweza kukuta pia lengo lake sio zuri, lengo lake ni kutumia vibaya pesa za mfuko. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana wakati wa kuassess hawa wagonjwa. Tuhakikishe kwamba tumeangalia, je, huyu mgonjwa ana psychological issue au mgonjwa ana kitu kinachoitwa malingering.
Unaona, inapokuja kwenye rehabilitation usiangalie tu ile condition ya mteja ambayo unamhudumia, look at it in a broad way, ili unaweza ukachimbua na mambo mengine ambayo yanaweza kumsaidia na akawa na umuhimu kwa wateja kama hao.